Ladies and gentlemen, SNL 255 kama kaka kama kawiza mgoba dhana mjako MC za Super Genius. Don't forget to subscribe YouTube channel Sanaa na Maisha TV. E bana, mimi nikwambia jambo la msingi tarehe 27, sio bwana. Ukisogea kupiga kura itakuwa mpango mpango, chague kiongozi ambao unamtaka, serikali za mitaa, vijiji na vitongoji vyake, basi tunategemea ukapiga kura. Lakini kikubwa zaidi pia ni kuhamasisha amani na upendo na utulivu kwa nchi yetu. Asante sana ambao wanaendelea kutumikia taifa kwa kufanya kazi, lakini pia tunasema unapofanya kazi utalipa kodi, si ndio? Tunapata maendeleo kibao. Kwa hongera sana Mtanzania ambao unajituma kwa kila hali kwenda kujenga nchi yako. Leo bana, mimi niko na story fulani ambayo inamhusu mtu mzima Mr Blue na Diamond Platnumz. Bana, kuna kazi ambayo sasa hivi inakuja, kolabo nyingine ambayo tayari imeshaandaliwa, ni muda tu wa kuachiwa, tunasubiri. Utakumbuka kolabo ile ambayo ilikuwa imetoka kati ya Diamond Platnumz, Mr Blue na Jaymelody, Mapozi na Pozi na me, Mapozi na me. Aha, sasa ile ni kolabo ambayo ilifanya vizuri sana on digital platform na tuliona kwenye stages, unajua zile kwenye clubs watu wanacheza sana ile ngoma. Sasa kitu ambacho sasa hivi kimenifanya nitambue uwezo na ukubwa wa watu hawa wakikutana tena kwenye hiyo collab ni vile ambavyo utaona rekodi ya namba ambazo ndakutajia hapa kwenye digital platform mbili. Hapo ndo unakuja kuamini kwamba sijui itakuwa na ukubwa kiasi gani, maana mpaka nafikiria najikuta kama vile sielewi ilikuwaje. Utakumbuka YouTube wakati ngoma inaachiwa bana, miezi 9 mpaka sasa hivi kama nakumbuka, ngoma ina miezi 9. Wakati naachiwa ni ngoma ambayo mwanzo ilionekana kama kawaida imepoa poa fulani, yani unajua zile, lakini bana ilikimbia kwa kasi kinoma noma, na nazungumza leo kwamba ngoma hii Mapozi, Jaymelody, Diamond Platnumz na Mr Blue ina milioni 23 viewers mpaka sasa hivi. Ina miezi mingapi? 9. Na bado watu wanaendelea kufanya streaming and download. So tuna wish ngoma itaenda mbali zaidi zaidi ya milioni 23. Lakini pia sasa nikaenda Boomplay. Boomplay nimepitia nimekuta milioni 28.5. I say hatari sana, I say hatari sana. Watu wanaendelea kufanya streaming and download. Kikubwa zaidi mimi nikwambie, tuendelee kusubiri hilo ligoma likorabu jipya ambalo linakuja kati ya wawili hawa ambao ni miamba. Kusema miamba ndio hivyo, lakini utakumbuka alikuwa na uadui mkubwa sana. Ni baada ya kuonekana Diamond Platnumz kujiita Simba. Amejiita Simba wakati huo Mr Blue yeye ndiye alikuwa wa kwanza kujiita Simba. Ikawa ni bifu kubwa kinoma noma, lakini bana wakakaa chini wakamaliza bifu and then sasa hivi tunaendelea kufanya muziki wetu wa Bongo Flava kwenda kwa mkubwa kinoma noma. Na nikukumbushe tu, ukiona ngoma imetoka yoyote ile, msanii kutoka Tanzania, cha msingi fanya streaming and download. Tunaendelea kukuza mziki, mafanikio ya msanii sisi tunayafanya. Yaani pasipo sisi fans hakuna maisha, hakuna maendeleo ya kimuziki. Kwa bana, streaming and download izingatiwe. Ladies and gentlemen, mgoba the name Jacob is a super genius. I said.